Ni kwa nini sanaa na sio kazi nyingine?
Mimi ni mtaalamu, ni wanaita mganga wa jadi. Wa siku nyingi sana. Hiyo kazi nimeianza kabla hata ya sanaa. Kazi ya uganga nilianza nikiwa darasa la pili.
Je, unaweza ukaniambia ni changamoto gani kubwa ambazo unakutana nazo wewe hasa unapokuwa kwenye kazi yako ya sanaa?
Oh, sio lazima. Kama hujielewi, unaweza ukahisi hicho ni kitu cha lazima. Ila kama unajielewa, hauwezi kufanya chochote. Unaweza tu ukajiengua ukaamua kuacha. Ila sasa mimi nilikuwa na bahati mbaya. Yaani kwa mara ya kwanza hiyo inanitokea hivyo tu tayari nikaolewa na kuolewa. Yule alionipenda mara ya kwanza ndio aliyenioa. Kwa hiyo wale wengine wote tulikuwa tunafanya nao kazi wakaona tayari huyu ni mtu wa mtu. Kwa hiyo sikusumbuliwa tena ile bwana wewe nakutaka na hamna. Wakawa wananiheshimu. Alafu isitoshe mwanaume wangu mimi aliyenioa ndio alikuwa mwenyekiti wa kundi la Mind Your Language. Okay, mimi ndio best next level. Ukipenda unaniita Mayo Mayo Mayo, mama wa kujinyodolola au kujinyodoloa au kujishengelentua ndani ya Bachu TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele wewe.